Ahlan.
Naam kaka.
Maharusi jamani.
Naam kaka. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Yani una time yani. Kawaida mimi ndio nimeingia ndio nikutoa salamu ya mwenyewe salamu.
Kawaida si mimi ni mdogo kwako.
Hapo unakuwa unapata fadhila kabla yangu. Lazima sasa tunapata fadhila, mtu kiingia ndio toa salamu.
Basi
Yaani umeni time yani. Lakini pamoja na kuwa umeni time, mimi nimekushinda sasa kwenye kuitikia. Mimi nimeitikia yote, wewe ulitoa nusu. Ulitoa salamu alaikum, kama unapata zako hizo 10. Mimi nipiga wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyakuwa zangu hizo
30.
30. Ndio kawaida. Unajua kuna sisi wengine tuko tunajikosea nani fadhila za bure, thawabu za bure. Yesu siku ya kiyama Sheikh utatafuta hata thawabu moja. Sasa tuko ndugu. Hiyo siku hatujuani hiyo siku. Utafuta thawabu moja unaikosa. Salamu tu, unaona jinsi watu wanajikosea kama wallahi fadhila kweli. Unasikia mtu anasema salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum yenyewe haijulikani vitu gani. Toa salamu, nyoosha sala, assalamu alaykum. Salamu isikike vizuri. Kwa sababu salamu ni kwanza ni majina ya Mwenyezi Mungu. Mpaka assalamu. Unasikia? Kwa hiyo tujihimize kwa tunapata fadhila. Vipi kwanza bibi harusi?
Bibi harusi amelala huko.
Safi. Usalama upo kwanza? Mimi nataka usalama upo, maana umenipigia simu jana usiku kaka na shida yako.
Usalama upo lakini hapana, sina wasiwasi.
Mpaka unanipatia wasiwasi.
Yaani kisa na maana mimi nimekuita hapa kaka. Wa mitita imeisha.
Unasema?
Pesa hapa imenipungukia kia yani. Nataka sana nikopesha hata 50,000 hapa.
Unaona sasa.
Kuna mipango ambayo nimepanga huko ikile siri mimi nakurudishia.
Ndugu yangu yako mkweli. Mimi kila siku nitakuwa nakwambia wewe si mkweli. Nimekuuliza wewe kabla hujamuoa mtoto wa watu. Bwana uko vizuri?
Amekuwa vizuri, kwa vizuri ni ile tu.
Kwa pesa imekwenda wapi? Hii siku tu kama ni mbili tu pesa zimeenda. Inaonekana mnakulaga asubuhi kuku dendo, usiku mnakula kichwa cha ng'ombe, jioni mnakula ng'ombe nzima.
Pa.
Tena mngani na kombe. Sasa kombe imeisha.
Sasa kuja na ndugu zake, kumbe imeisha.
Maana wewe inaonekana uko na jenera kukombe, kombe ndio imekwisha, unasema eti pesa na pesa imekwisha. Maana kombe ndio imeisha.
Na pesa imeisha.
Chakula chenye bibi harusi alimfungashia ndio kimekwisha, alafu unasema eti ulikuwa na pesa, pesa gani sasa?
Taratibu basi. Ega sio mbali. Sio kama chumbani kwa.
Ndugu yangu mimi naona kama utakuja kutuaibisha. Sio kama mimi nakusimanga, wewe ni mdogo wangu. Sawa bwana? Kabla ya kuwa nimekuuliza uko vipi? Uko vizuri? Ah, brother usina wasiwasi.
Sio maneno tu ananiambia kisa na kuomba hela.
Sio kama tikiso noma nakwambia. Leo kama unakuja kuniambia mimi, kesho naambia mwingine mtu.
Na mimi kama nikupigia simu wewe ni kwa sababu wewe ni brother wangu.
Una mipango yako. Mipango gani?
Ya maisha brother. Wewe ni gay tu hizo franga.
Wewe ni ulizaji wewe. Wewe enda toka ulioendea nani, ulioendea Kongo, umerudi umebadilika, maana yake mjanja mpaka ujanja mwingi wa uongo. Ni wewe muwazi, mimi tu ni mimi ndugu yako, ila ndugu yangu mimi sina kitu.
Hapana, sio. Brother wewe, mimi nimekuita hapa ni
Sio naambiwa na mipango na mipango, kumbe mipango hewa.
na mpango.
Mipango ipo. 50 ni kwa azima. Siku gani taipo?
Jumapili.
Na uhakika. Bwana, 50 nakupa. Sikuazimi.
Unanipa?
Nakupa sikuazimi.
Asante.
Naweza kupigiwa masimu. Nakupa 50 hii sikuazimi. Kwa sababu najua baada ya ndoa panakuwa ukame. Sawa bwana. Mwenyezi Mungu akustiri, lakini kwa mkweli. Pambana mtoto wa watu sio katuaibisha. Nakupa kama ndugu yangu.
Sawa.
Sawa bwana.
Nashukuru.
Basi ndio hayo tu. Mimi nende zangu bwana. Lakini unanipa mashaka.
Ya nini tena kaka?
Unanipa mashaka.
Sina wasiwasi yoyote. Alhamdulillah rabbil alamin. Hapa leo ningeaibika.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante, nimeshakaribia. Vipi na hali yako?
Safi tu, lakini ndugu yangu nakwambia ni hatari.
Nini tena?
Mungu wangu we. Yaani huyu bwana huyu mimi simuelewi.
Na nini tena?
Aliniahidi mabajaji, eta mabajaji, ana gari. Vitu vyote sijawahi kuona kitu hata kimoja mpaka leo.
Usiniambie.
Mpaka leo sijaona hata kimoja.
Vile vyote zile mbwembwe zote alikuwa anajishaua, kumbe hana kitu.
Mimi sijasema kama hana, lakini sijaviona mpaka sasa, na nikimuuliza hakosi majibu.
Eh?
Nikimuuliza hakosi majibu, ananionyesha sijui hivi na vile, sijui nini, lakini sijaona kitu hata kimoja. Mpaka nimeanza kuwa na mashaka naye.
Shoga.
Nakwambia ni hatari kweli, sijawahi kuona kitu hata hichi mpaka leo.
Jamani. Yaani hata zile bajaji, zile gari, hakuna hata kimoja.
Ya sijaona, sijaona kitu hata kimoja.
Ngoja kwanza. Hapo hapo kwanza. Hmm? Yaani unakuwa kama unanifungua akili. Unajua toka ile siku mimi sielewi mbona kama ni kachawi, sijui kama kalitupumbaza akili, sielewi. Eh? Kwa gisi alikuwa anajitapa vile. Afu one gisi nikajanja ile kazi aka kababa aka mimi. Siku ile anatinga siku ile ile ya ndoa. Ndio anajua nani eti masikio nakwambia eti utamsamehe sijui nini. Eh? Mahari 20,000 mlaki 5.
Ndio hivyo.
Eh? Alafu katinga siku ile ile ya harusi. Ndio nakuja kukuambia vitu vya hivyo. Ndugu yangu funguka. Funguka kabisa.
Mimi mwenyewe nimeanza kama vile
Huyu baba ameshanitia mashaka. Ashanitia mashaka kabisa. Sasa wewe cha kufanya. Si anakwambia eti pesa ziko benki.
ziko benki kila siku nikimuuliza kuhusu hayo mahari, kweli ziko benki.
Sasa wewe hivi usikubali anakuletea maneno sijui nini nini anakulaghai, usikubali. Mguu mosi mguu pili, wewe na yeye mpaka benki ili uhakikishe kama hizo pesa zipo kweli. Usije ukajikuta umeingia mchio cha kike bure.
Labda nikifanya hivyo.
Atakuletea matatizo bure huyu baba.
Lakini hata kama ndo benki, mbona magari na mabajaji sijaona, sijaviona hivi vyote.
Si ndo hapo sasa? Si ndo ananipa mashaka hapo? Unaniambia eti hakuna hata siku moja kuja kuletea versema hata ya bajaji hata moja.
Hamna, mpaka na hela ya kula ni yenye alikopeshaga ndugu yangu, nakwambia hivi kinaisha isha hapa, sijui tutaenda wapi.
Pole sana. Wewe cha kufanya ni hicho hicho. Wewe asikuletee tena maneno marefu, Swahili mwingi, hamna kitu hapo.
Kinaniuma
Wewe fanya hivi, uhakikishe kama hizo pesa zipo.
rafiki yangu hapa naanza kujuta hapa.
Akulipe mahari yako kama zipo kweli. Ndio mimi naona hapa hamna kitu hapo.
Ananifanya nianze kujutia mimi wazazi wangu walikuwa wamenishauri, sasa sijui.
Hamna kitu.
Yaani hapa nawaza hata niende wapi kumwambia mzazi wangu, nianze aje kumwambia vitu kama hivi.
Sasa sielewi. Kama vile katuroga vile.
Nakosa hatari.
Sielewi baba amefanya vitu gani mpaka watu wanashindwa kufunguka akili wakachunguza vitu kama viko kweli. Ni juu tu siku ile mzee wako na yeye alishindwa cha kufanya, aliona hawezi kuahirisha harusi.
Tulimwamini kama
Pale ni juu tu aliona labda kwa sababu ndoa yenu imefungwa siku moja, akaona labda weye anaweza kumharibia hata dada yako au labda ukaleta gumzo, lakini ingelikuwa ni siku yako ya harusi we peke. Kwa sina mfahamu mzee Khalifa, ile ndoa isingefungwa kwa mahari 20,000. Si upumbavu eh?
Acha rafiki yangu, mimi mwenyewe pale nilikuwa namwamini kupitiliza, sioni hata kama ningekubali hiyo ndoa eti waivunje. Nilikuwa namwamini, naona basi
Pole sana. We sasa tusiongee sana. Cha kufumana hatuna cha kubadilisha hapa. Tayari ndio ushaolewa. Sasa ni wewe kwa makini. Sasa cha kufanya wewe mguu mosi mguu pili, mfungashe wewe na yeye. Tena asikuletee sura ya huruma, sijui bebi mwingi nini mke wangu nini vitu virefu virefu. Usikubali wewe vitu. Uhakikishe hizo pesa zipo kweli benki. Mshasikia?
kwa hivyo nitamwambia twende, lakini sioni kama atakubali. Mimi mwenyewe ananitia mashaka eti na ikitokea hivyo nikikutana hana kitu, hana hivyo vyote sasa.
Atakubali, kwa nini asikubali? Atakubali. Ukiendelea unamrahisishia hivyo hivyo ndio unampa kichwa. Kinashanga. Na ule ukali ukali wako wote unashindwa kumkalia huyu bwana.
Ukali sasa wewe utakuja ule mume wangu alafu nampenda, cha ajabu nampenda, ananiambia naona kama ni kweli mara nyingi.
Sasa sikiliza nikwambie, hayo mapenzi sasa ndio umeshaolewa. Hayo mapenzi yachukue uyaweke pembeni kwanza, uhakikishe kama maisha yako upo kwenye usalama ama la.
Ndio
Ushasikia?